Kwa majina naitwa Catherine Tarimo, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA. Kuelekea Mafia Festival tumejipanga, kuna kamati mbalimbali ikiwepo kamati ya habari ambayo ndio sisi hapa pamoja na wafanya shughuli hii. Tupo kwa ajili ya kuwapa habari mbalimbali zinazoendelea katika kisiwa cha Mafia, ikiwemo vivutio vya utalii, maeneo ya uwekezaji na mambo ambayo yataendelea kwenye festival. Pia tumeandaa t-shirt mbalimbali kwa ajili ya festival. Kuna t-shirt hizi hapa zenye nembo ya mama kama unavyoziona, kuna t-shirt hizi hapa zenye nembo ya bibi na bwana. Zinapatikana katika rangi tatu, rangi ya light blue, rangi ya nyeusi na rangi nyeupe. Bei yake ni shilingi 25,000. Zinapatikana hapa ofisini kwetu, ofisi ya TEHAMA. Tunawakaribisha watu wote, wananchi wa Mafia, nje ya Mafia, majirani kutoka mikoa mbalimbali ndani na nje ya Tanzania kuja kushiriki nasi katika hili tamasha kubwa ambalo litaonyesha vivutio vya utalii pamoja na maeneo ya uwekezaji. Watu wote mnakaribishwa kushiriki.
Naitwa Asia Kaswaka, ni mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Nipo hapa kwa ajili ya kuwakaribisha wananchi wote kuja kushiriki Mafia Island Festival itakayofanyika tarehe 6 mpaka tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024. Kuelekea siku hiyo, kitengo cha sheria tumeandaa, tutakuwepo katika banda la wanawake. Tumeandaa vipeperushi mbalimbali vinavyotoa jumbe mbalimbali za kisheria. Jumbe hizo ni shughuli au sehemu ya majukumu yetu ambayo huwa tukiyafanya kila siku kwa wananchi. Kwa hiyo mnakaribishwa kupita pale katika banda la wanawake kwa ajili ya kujipatia elimu mbalimbali ya kisheria, ikiwemo haki za watoto, utajua haki za kumiliki ardhi, lakini pia tutakuwa na umuhimu wa kuandika wosia. Mafunzo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kisheria yatakuwepo katika banda la wanawake wa Mafia. Karibuni sana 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 sana.
Hivyo basi napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa wilaya ya Mafia, lakini na jirani zetu ambao watapenda kuja kushiriki nasi katika tamasha hili, na wakaribisha sana. Mafia iko salama na burudani zipo na michezo ipo kama ambavyo nilitangulia kusema pale awali. Hivyo basi kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8, basi wananchi tujumuike pamoja kwa ajili ya tamasha letu la utalii pamoja na uwekezaji.
Naitwa Salum Ali Maulidi, ni mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji halmashauri ya wilaya ya Mafia. Lakini kwenye tamasha la utalii na uwekezaji litakalotarajiwa kufanyika katika viwanja vya Base Camp Utende, mimi ndiyo mratibu wa tamasha hili, ambapo tunatarajia mengi kuona ambavyo wengi hawajajua kuhusu Mafia, kwa maana ya fursa za uwekezaji katika uchumi wa buluu na utalii. Nikizungumzia fursa za uwekezaji katika uchumi wa buluu, Mafia tumejaliwa kuwa na bahari ambayo ina mazalia zaidi ya 400 ya samaki. Samaki ni chakula kwanza, lakini kivutio cha watalii kwa maana yale mazalia yake yanavyokuwa kwenye matumbawe kule yanapendezesha, ina maana watalii wengi hupenda kunini. Lakini tuna fukwe za bahari ambazo mara nyingi picnic zinaenda kufanyika. Kuna mafungu, kuna magofu, kuna Blue Lagoon. Hivi vyote vinatokana na bahari ambayo ndio uchumi wa buluu. Lakini kuna ufugaji wa jongoo bahari sasa hivi Mafia umeanzishwa na ni kilimo ambacho kinye tija. Lakini kuna kilimo cha mwani, wamama wengi wamekuwa wakijihusisha na kilimo cha mwani, ambapo mwani faida yake ni chakula chenye rutuba ambacho kinasaidia kurutubisha vimelea vya mwili. Mafia tuna uwezo huo, tuna vivutio, tuna hicho chanzo na ni kilimo hicho. Lakini tukizungumzia utalii, vivutio na vingi nimevitaja vya ndani, lakini Mafia juu ya ukisiwa wake tuna boko. Tuna boko ambaye wapo kwenye mabawa tofauti tofauti kuanzia Ndagoni, Chunguruma mpaka Kirongwe, kitu ambacho ni maajabu wilaya kama Mafia kuwa na boko na wana survive. Lakini Mafia sasa hivi ukizungumzia icon ya Mafia ni Papa Potwe. Mafia kuna Papa Potwe ambao msimu wake unaanzia kwenye mwezi wa 9 mpaka wa 3, anapatikana ni samaki mkubwa sana, lakini rafiki asiyeliwa, rafiki kwa binadamu, anacheza na kuogelea na binadamu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ni kivutio.
Niwakaribishe watu kuja kuona vitu ambavyo tumekusudia kuvionyesha. Lakini katika tamasha hili tutakuwa na One Stop Center Business Clinic ambazo zile taasisi wezeshi kama FCC, Fair Competition Commission, kuna BRELA, mamlaka ya usajili wa leseni za biashara, kuna kituo cha uwekezaji kwa maana ya TIC, watakuwepo halmashauri ya wilaya ya Mafia, watakuwepo TanTrade, lakini tunategemea kamishna wa ardhi atakuwepo, watakuwepo watu wa NIDA sehemu moja, ambapo kusudio kubwa ni wawekezaji na wafanyabiashara na hata wananchi kutatuliwa shida zao pale pale katika zile siku tatu. Kwa hiyo tunatarajia wawekezaji, wafanyabiashara mtatembelea kituo kile kwa ajili ya kutatua nini changamoto zenu za kiuwekezaji.
Naitwa Halifa Ali Rumbi, ni kaimu afisa kilimo, mifugo na uvuvi. Kama idara sisi pia tutashiriki katika tamasha la mwaka 2024 za mazao ya bahari na yatokanayo na nazi. Mazao ya bahari tutakuwa nayo samaki, dagaa pamoja na mazao ya nazi, tutakuwa nayo mafuta ya nazi na bidhaa zitokanazo na mafuta ya nazi. Kwa hiyo tuna wadau mbalimbali wanatumia bidhaa hizi kutengeneza vitu mbalimbali. Karibuni sana ili mjionee, mafunzo yatatolewa na ufafanuzi utatolewa kwa kila anayefika katika eneo hilo ambalo litakuwa Utende. Ni kwamba wilaya ya Mafia uchumi wake kwa sehemu kubwa unategemea bahari, na uchumi wa bahari tunaita uchumi wa bluu. Mafia Island Festival lengo lake kubwa ni kupanua wigo utokanao na uchumi wa bluu. Ndio maana tunatangaza maeneo mbalimbali ili wawekezaji waje na watu wa Mafia wanufaike na uchumi wa bluu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Imani.